Ehe, bwana tukutana wewe. Ehe, vipi mwanangu, sasa pesa yangu nitaipata lini?
Sasa mwenye nyumba.
Eh.
Hapa nilikuwa napiga piga harakati zangu za kula hapa na pale. Nani nije nikuletee kodi yako.
Ehe. Ehe.
Usiposi jioni fanya nikuletee hata hela hapa nikuletee hela.
Ah, mambo haya bwana hata sio kweli. Bwana sikiliza, mimi nimefunga mlango. Sitaki nikuone kwenye chumba changu. Kama vile nani kwako? Sio kwa nyumba yako. Na vile vitu vyako vile kwa ndani vile. Ile jambo langu.
Mambo ya kuzungumza tu haya.
Yaani tushamalizana mimi na wewe. Hata nyumbani kwangu sitaki nikuone. Ukisogea nyumbani kwangu kwenye ile uwanja unajua nakupiga panga. Miezi mingapi mimi nakudai wewe? Unashindwa kunigea pesa yangu?
Ah, tuelewane tu mwenye nyumba.
Hakuna cha kuelewana.
Tusaidiane, wewe nisaidie basi.
Mimi na wewe kama kuelewana tungeelewana tangu miaka hiyo ambayo mimi nimekupangisha pale.
Nisaidie kwa katikati hapa. Tunaelewana?
Umenilipa miezi mingapi? Mimi naondoka ujue. Ah, sikiliza bwana.
Miezi 6 tu.
Sikiliza. Lakini mimi nawe sasa hivi unanikimbia kimbia zaidi ya miezi sasa hivi unanikimbia. Sikuoni. Bwana samahani. Sasa kama vipi? Wewe fanya mambo yako.
Sasa mwenye nyumba.
Ah, tusikilizane.
Hata mimi nikatoe vitu vyangu
Nishafunga kufuri na kule hakuna kwenda. Yaani hakuna kwenda kabisa.
Sikiliza sasa.
Sikiliza, sikiliza. Bwana samahani, mimi naondoka.
Wala samahani. Nimevurugwa mwenzenu na matatizo na msiba nyumbani dadangu. Naomba uniazime simu yako. Samahani sana.
Pole sana mdogo wangu, tuna matatizo yoyote mdogo wangu? Dakika 5 nakupa unajicheki mdogo.
Ah, asante sana. Asante sana. Wewe vipi?
Simu yangu nimeibiwa dada.
Umeibiwaje sasa eh?
Simu yangu dada yangu.
Umefanyaje?
Wameniibia simu yangu.
Wewe unatembeaje kimalingo uswahilini kama hivi? Unatembeaje kama hivyo wewe?
Kuitafuta.
Wewe mtaani unatembeaje kimalingo hivi? Twende nyumbani mama.
Nisaidie.
Pole shoga yangu, wewe tumekukuta nini mpaka unaibiwa pale na wewe?
Asante sana rafiki yangu.
Mhm. Eh?
Ah, yaani ndugu yangu ni stori ndefu.
Mhm.
Mimi nimetoka gengeni kununua vitu nikapika.
Mhm.
Nikakutana na kibaka mmoja akanipokonya simu, kaniibia pesa zangu. Mimi yaani hapo unaniona sina pesa ndugu yangu.
Eh, ila shoga yangu ni wewe unajiaminije mtaa huu? Unatembea unajiachia kabisa kwa raha zote. Mtaa kuna wezi huu. Mimi juzi tu usiku naenda dukani hapo na nimekaba. Wewe unatembea simu unaipitisha hivi. Watakosa kukuibia, wewe unajiachia kwa raha zako zote.
Mia.
Eh, pole.
Asante rafiki yangu, hata hivi hapa maana kichwani kwangu kuna mambo mengi sana.
Mhm.
Yaani hata nikikwambia wewe utanionea huruma rafiki yangu.
Mhm. Mm.
Yaani mimi hapa na miaka 4 sijapata mchumba.
Toba.
Mbona unaguna rafiki yangu?
Ah ah, nimekula tu shoga yangu, ehe.
Kulikoni? Lakini isitoshe kuna mkaka leo kaja nyumbani.
Mhm.
Alikuwa anataka chumba. Yule mkaka nikampenda ndugu wangu, nikamwambia, nilipomwambia lakini nilimgaia namba yangu akaniambia tutawasiliana naye.
Sasa shoga yangu, wewe umesema atakutafuta. Wewe atakutafutaje na simu shoga yangu umeibiwa pale, huna simu, anakupataje?
Naomba unisaidie dada yangu.
Sasa mimi nakusaidiaje shoga yangu? Eh?
Sijui hata nitafanyeje mie.
Hapa cha msingi shoga yangu, twende kwako nikupajie. Maana kuanzia leo tushakuwa marafiki, tumekutana, tumekuona pale kwenye eneo la tukio umeibiwa na mimi nishai kuibiwa. Kwa shoga yangu sasa mimi na wewe tayari marafiki. Twende kwako nikapajue, mengine atapata.
Asante sana rafiki yangu kwa ukarimu wako.
Haina shida rafiki yangu. Haya shoga yangu, karibu tena.
Ah, ndugu wangu mimi sijui niondoke.
Haya, bye.
Dada. Dada.
Ndiyo kaka, njoo vizuri, umenistua.
Vipi tena? Mbona kama una mawazo fulani? Vipi tena?
Kaka, nimeibiwa simu yangu.
Umeibiwa simu?
Ndiyo kaka.
Ilikuwaje mpaka unaibiwa simu na ulikuwa wapi?
Kaka, nilikuwa dukani kununua vitu na pesa kanipokonya.
Na pesa umeibiwa?
Ndiyo kaka.
Huyu kijana yaani alivyokuwekea kichogo au sura, umemwonaje? Yupoje?
White alafu mfupi.
White alafu mfupi.
Ndiyo kaka.
Habari dada.
Salama, karibu kaka.
Asante. Sasa samani.
Bila samani kaka.
Mimi ni mgeni. Sijajua wewe mwenyeji sana hii nyumba, maana nyumba ni kubwa. Kwa nani naulizia kama kuna chumba hapa au kuna sehemu cha kusema na chumba hapa. Pale palipo na changamoto ya chumba. Kila sehemu nimezunguka kutafuta chumba nimekosa. Kwa sababu pale ninapokaa tayari kodi yangu ishaisha, isitoshe mwenye nyumba mwenyewe naye ananipiga makelele, yani nakuja, yani ugomvi mpango mkubwa.
Ah, nisikudanganye kaka, kwa hapa vyumba vyote vimejaa watu, lakini kuna sehemu chumba kipo. Kama utojali ungenigeia namba yako, ingekuwa vizuri sana kuwasiliana na wewe.
Da, kweli?
Ndio kaka. Jali kaka, mimi nitakusaidia hata kama nikusafisha, mimi nitakusafishia mizigo, mimi nitabeba.
Ah, nashukuru kwa wema wako. Kweli dada?
Ndio kaka.
Sawa, haina shida. Kaka. Ndio umenisaidia sana yani. Yaani nimehangaika muda mrefu. Yaani muda mrefu sana, yani nahangaika huku na huku, lakini mimi napatikana muda wote. Tutazungumza kwenye simu.
Samahani kaka, kuna kitu nataka nikwambie kama utojali lakini.
Mimi?
Eh.
Sawa dada, kuzungumza.
Kaka, mimi nakupenda. Lakini kaka hujanitambulisha hata unaitwa nani?
Mimi naitwa Side.
Unaitwa Side?
Eh, mimi nakaa mtaa tatu kwa hapo ulipo.
Na macho yako yananukia vizuri, sijui hata umeanunua wapi.
Ah, dada, nani sana yani ya kawaida. Mimi ndio napata chumba kwa chumba. Yaani na shida nani? Ah, mimi ya kawaida tu haya. Mambo yote yatakuwa sawa. Usiwaze. Naenda kwanza.
Haya, fikiria jibu langu la keki.
Sasa dada, mimi ngoja nikuache sababu mimi ndio naweza na sababu tunajua tutaongea sababu namba mimi nayo.
Sawa kaka, safari njema.
Ah, hamna shukuru, asante.
Haya, asante.
Ah.
Ah, kaka nikimpata huyu.